Hebu niambie jina lako unaitwa nani umesema?
Theresia Stefan.
Tamka kwa nguvu nani?
Theresia.
Theresia, nini kilikutokea mpaka ukaamua kuja kushukuru leo?
Mimi nilidondoka nikawa sijifahamu, nikatoka pale tukaenda hospitali nyumbani
Ulidondoka wapi? Wapi unakaa?
Majoe hapo
Nyumbani unaishi na nani?
na dada.
Ah, okay.
Kwa hiyo pale ikabidi nikabebwa tukaenda hospitali Amana. Kufika Amana wakafanya vipimo vyote kila kitu, hawajaona kitu.
Dada yako ni dini moja?
Hapana, Muislamu.
Yeye Muislamu na mume wake wote Waislamu. Kwa yani ilikuwaje? Yani ilikuwaje wewe wenyewe Waislamu wewe Mkristo? Je, dada yako Muislamu wewe Mkristo?
Yeye alibadilisha.
Okay. Ehe. Ulipofika Amana mkaambiwa mna kitu.
Wamepima pale hawajagundua tatizo, tukaelekea Muhimbili. Muda huo bado sijazinduka, lakini fika kule na kwenyewe wakapima vipimo vyote hawajaona tatizo. Ndani ya siku 4 tukarudi nyumbani.
Ndani ya siku 4 umezimia? Ah, okay.
Nilishazinduka lakini fahamu za kawaida bado.
Fahamu huna.
Ndio tukarudi nyumbani pale tena. Basi kwa rehema za Mungu tu nimepona.
Kuna mtu alikuja kuombea au ilitokea tu ukapona?
Walikuwa wanaomba kwenye jumuiya na wengine kwa pamoja walikuwa wanaomba.
No. Unakumbuka ilikuwa tarehe ngapi wakati umeanguka? Au ukumbuki?
Tarehe hospitali pale tulienda tarehe 8, sasa nahisi itakuwa kati ya 7 au 8 hiyo hiyo.
Nikimaanisha mwezi huu uliopita ni mwezi wa 4 wa mwaka huu.
Mwezi wa 4.